Thank you.
Niko na kijana Gitungati, kijana shupavu, seneta wa Nyandarua John Methu.
Githurai oye! Githurai oye! Harambee! Abana, abana, haki ya Mungu Githurai bado. Mimi nataka niwaambie, hii mtu anaitwa William Ruto. Wakati sisi tumeenda mkutano, anaenda kuangalia TV pale na anajua tuko Githurai. Sasa ndio tuambie mtu anaitwa William Ruto vile maneno ya Mount Kenya inaenda. Mnajua njia ya kuingia Mount Kenya ni hapa Githurai. Niguo kana tiguo. Sasa mimi nataka muweke kidole juu. Nikisema harambee, wewe sema wanda mkubwa. Kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Harambee! Githurai harambee! Nairobi harambee! Kenya harambee! Kasongo! Kasongo! Muuaji! Muuaji! Mwizi! Muongo! Aende asiende! Aende asiende! Githurai aende asiende! Mwizi aende asiende! Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Asongo. Tutamufukuza. Tutamufukuza. Kasongo Kasongo. Aende asiende. Aende asiende. Watu wa Githurai, hapa ambapo tumesimama, William Ruto alisimama hapa, akakuja akatudanganya. Kwanza siku hiyo alikuwa anajifanya Mkristo, anakuja hapa anatusalimia na Kikuyu. Akikuja hapa Githurai anasema Githurai muliega, Githurai Ngai ni mwega, Githurai hindi ciothe. Kwenda huko na hiyo mwathani agocwo yako. Aende asiende, aende asiende. Wewe William Ruto wewe, wewe na mundu wetagwo William Ruto uyu, wewe wetagwo William Ruto uyu, we William Ruto we maka iwe William Ruto we ni urimenya twaruire borithi ni urume we, we William Ruto we. Huyu William Ruto huyu alikuja hapa akaomba watu wa mlima, akasema anataka tumsaidie kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Siku ile alikuwa amekimbizwa, alikuwa analia, anamwaga machozi na makamasi pamoja. Akatafuta watu wa kusimama na yeye. Watu walisimama na yeye ni watu wa Mount Kenya. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Watu walikufanya rais wewe William Ruto wewe ni watu ya Mount Kenya. Niguo kana tiguo? Kama tunaweza kufanya rais, tunaweza kufanya raia. Niguo kana tiguo? Aende asiende? Watu wa Githurai, hapa ndio mlango wa kuingia Mount Kenya. Nataka mniambie watu wa Githurai, kama mmekubaliana tupatiane mtoto yetu, mtoto wa Mount Kenya, kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Wapi kura Riggy G? Wapi kura Riggy G? Wapi kura Riggy G? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe tunakuomba, wewe enda Kenya mzima. Enda Ukambani omba kura. Enda Western omba kura. Enda Northeastern omba kura. Enda Nyanza omba kura. Hapa Mount Kenya sisi ambao tutalinda hapa, tutaangalia na tutaangalia sawa sawa. Niguo kana tiguo? Wakati wewe Rigathi Gachagua utakuwa unatoka huko mlimani kwenda kuleta madhani 10, sisi ambao utaacha hapa, hakuna mehianano itaombwa hapa Mount Kenya. Niguo kana tiguo? Mwisho, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi, wacha kujificha nyuma ya tear gas, wacha kujificha nyuma ya goons.
Tokea mbele ya watu kama wanaume wengine. Na wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hapana siku ingine jibizana na mtu anaitwa Sofia. Ile mtu anaitwa Deputy Kasongo, ule mtu ya Soprano. Hapana jibizana na yeye. Hata mimi siwezi jibizana na yeye. Hata Munyoro hawezi jibizana na yeye. Hata Karungo hawezi jibizana na yeye. Yeye tutamtafutia akina Jane Kihara, akina Wanjiku Muhia, ndio waongee lugha akina mama waweze kuelewana. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kamutu kanasimama mbele ya watu, ni fire si fire. Bure kabisa hiyo kamutu ajana. Hiyo yeye na hiyo mkubwa yake tutawaimbia thio kiumaga taiga thio kiumaga we Kasongo arumetie aende asiende. Sisi tunataka kuambia hii mambo ambayo Kasongo anazunguka hapa akidanganya watu. Iko watu walienda huko State House wakaendea pesa. Mimi nataka niwaambie siku ile atawaita watu ya Kiambu, na nyinyi mko na bahati mbaya. Watu wa Murang'a walienda wakapatiwa 10,000. Watu ya hapa walipatiwa 6,000. Kwa sababu ya bunge yenu ni watu wakora wakorofi, walibeba 4,000 yenu. Lakini mjikaze tu. Siku ile atawaita tena. Nyinyi muende State House na mfike saa 12. Mkienda huko mkiambiwa msema nini nini msiongee. Nyinyi mngoje kidogo. Mkishashika vitu yenu, mweke kwa mfuko, mfike kwa gate, mtamwambiaje? Mtamwambiaje? Na wewe William Ruto, kwa sababu wewe ni muongo, hakuna siku moja tutakusikiza mkutano yako bila kulipa. Lazima ulipe, sisi ndio tusikize uongo, kwa sababu uongo inaumiza masikio. Niguo kana tiguo? Aende asiende? Asanteni sana, thank you very much.
Tuko na huyu Mercy Gakuya, alikuwa mheshimiwa hapa wa Kasarani. Mercy Gakuya.
DCP